Yo, woza woza ni ya Jenny wa jamaa na ma wengine sijui nitahitaji madem by the way. Na ndacha kuita watu wote majamaa. But anyway, ni ya Jenny. Ama unaonaje?
Iko sawa lakini majamaa. Na leo unanikatazanga hapa kusema bana.
From now on from now on I'm changing.
Unaitanga madem majamaa.
From now on I'm changing. Yo, ni ya Jenny. Welcome to the Catalyst Podcast manze. MC Joe Maina hapa hivi. Kijana tall, dark and inspiring. Handsome kama kawaida. Umeniambia? Hapana, hajaniambia but niliachanga nikuwe naambiwa.
Kijana tall, dark and
Inspiring. Handsome aliachanga kuwa naambiwa. And literally huku nje inaenda vibaya, siambiwi.
Our make effort.
Siambiwi. Sijui kani mimi si make effort ama ni wao ndo wa make effort.
We don't know about that.
Yeah, but anyway, welcome manze. Nyinyi wote the Catalyst Clan. Welcome back manze. If you are a new subscriber, welcome to the Catalyst Podcast. And above all, welcome to Joe Maina Production. Hapa hivi quality is where you get the best kabisa. Hapa na 100%. Ikifika ni content, ikifika ni dad jokes, ikifika ni handsome and beautiful people. Tuko huku hivi Joe Maina Production. Yeah, so manze karibuni sana. And if you are a returning subscriber, wewe ni msee wa power sana, wewe ni mtu wa maana sana. Thank you for the support. Na tuendelee vivyo hivyo. Yeah, road to 2000 subscribers. Hope tutafika hapo. Tunakaa tutafika, si ndio?
Amen. Lazima.
Lazima tufike. Eh?
Itabidi.
Yeah, road to 2000 subscribers. Na leo kama hata nyinyi mnaona, siko na Alma leo. Leo siko na Alma, niko na huyu, she doesn't need no introduction. I guess huyu celeb mnamjua.
Eh, jamani.
Huyu na Diana B pale kwa chat za YouTube wanapelekana.
Eish.
Nini?
I claim.
You claim it in Jesus name.
I claim it. Amen.
Yeah, so today I have
One and only. Miss.
let her introduce herself.
The Miss
Drum roll.
Nyamwitha! So Miss Nyamwitha YouTube channel and Miss Nyamwitha Extra. I'm here.
Welcome.
Today, taka tuongeleshewa na Catalyst Clan. Let's know them.
Let's know them.
Yeah.
Hebu eleze kwanza wewe ni nani? Najua ndo wamekuona for the first time.
I'm Faith Maina from Miss Nyamwitha YouTube channel. And what else should I say? I run two YouTubes and one, yeah, inspiring motivation and mindfulness, so mental wellness, all that stuff. So go and check it. Yeah, Miss Nyamwitha. And then there's another one, Miss Nyamwitha with an extra. Yeah, vibes and inshallah.
Ni ya kudonjo.
Ni ya fun and games, everything vlogs. Hapo sasa ndio mtapata sherehe sheria.
Ukiwa ume
Yes. Nikiwa nimesambaratisha moyo wangu.
G Melody should come for you.
Yes. Oh my God.
But hey, congratulations, you are really doing good on your YouTube channel. Manze, napenda the progress.
Thank you. For real?
Yeah, you're doing good. I mean, you're giving I'm even envious.
Like for real?
You're getting more views than me, bana.
What do you mean?
Yeah, you're getting even more views than me.
Lakini hawa wasi wanafaa wachangamke.
Hawa si wa Catalyst.
Watu wa Catalyst aki.
I mean, tunaanzanga 500, tukiteremka inarudi hadi 1. I'm like, okay, what's not happening?
Bana. Bana, watu wa Catalyst, go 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 check.
Support.
Bana.
But you are doing really great.
But tunang'ang'ana tu.
Really, really, really fine.
Yeah.
Yako inafanya fiti by the way.
Watume huko alafu nitatuma wengine wakam, si ndio?
No wahala. Because I'm sure kuna Catalyst wenye wamekam hiyo pande pia. Wako wengi?
Wengi probably.
I'm sure wako.
Wengi.
Maybe mwana kadhaa.
Okay, siko ati one on one, but naweza tell definitely wana support.
But huwezi jua really. You can tell kuna ule.
Yes, and I'm so grateful.
Haya.
Thank you, thank you, thank you so much. Road to 500 subscribers.
Tunakimbiza hiyo, tunakimbiza.
Yeah, bana. Maybe it's something.
It is. But right now you're at
It's a lot. 178.
subscribers 178.
Imagine.
Do you know I attained 178?
Imagine.
Okay, and how long have you? It's less than a month.
I've been less than a month. Yeah, it's less than a month.
Do you know I attained 100 subscribers after I think 6 months?
100.
Yeah, 100.
Hey.
Like hitting 100 subscribers. It was almost 6 months.
It's something. Kwanza nilishapatiwa kale ka you hit 100. Walishanitumia yako. Niko like yeah, nikakaeka status.
Hiyo kitu by the way inapatianga msee morale. That things hiyo hupatia mtu morale.
I know. Me ilinipatia kwa ka motivation.
Uli feel fit.
Yeah, Ngoja tufike 200. Tulie tufikishe 200 nipe ingine, alafu tuende 300.
Ikupatie ingine 300
Like, lakini sasa tupanda 500 kaende sana.
hivyo tu. Target side ni 500. Tugonge hapo.
Yes.
So at any given time, if you come across this video manze, share, watch ukiwa umefurahia manze. Because I mean, check us out.
Maana
Tunakaa ni kama tuko na huzuni. We look like we are angry or hungry.
Or hungry. Agere kana agere. One man aliwahi uliza like which is which?
Agere agere kana agere.
Yeah, like hungry, ugly or angry.
But can you be ugly, hungry and angry at the same?
At the same time. You can't.
Yeah, you can. I've seen one.
Wow. Wow.
I'm just saying he was ugly. Okay, for angry, he was also hungry.
And you're not sure about it.
But now for hungry, I don't know. But a hungry man is an angry man. So definitely he was angry and hungry.
Wow.
But I mean,
Okay.
so as I was saying, if you come across this video, welcome to Joe Maina Production. Alafu pia bado ukiingia pale Miss Nyamwitha and Miss Nyamwitha Extra, show some love manze.
Show us some love. Some love.
Extra love with some salt, ile salt, salt bay.
Ile ya kunyunyuzia kwa umbali.
Frrr. No, anyunyuzie vizuri. Kashame, kashike vizuri. Ile frrr.
Bana, iko sawa hiyo.
Umeget? So now today, hii topic ya leo jo.
Nimekubali. Ni gani?
Mapenzi wewe. Mapenzi, mapenzi, but now today we are talking about fear. The fear ya mapenzi.
Fear of love.
Ni fear gani hiyo? Mostly fear kwa relationship and fear bado before getting into a relationship and also after getting into a relationship. The fear.
Fear ya ku get into a relationship.
Mostly kwanza kwa sisi vijana, sisi ma-Gen Z. Wacha tujiite ma-Gen Z. Unajua huko nje nimeona kuna magunzi.
Kuna magunzi.
Magunzi.
Yeah. Magunzi.
Magunzi ni hao wenye wanaenda kupiga ma supermarket.
Magunzi. Ngeta.
So now
Ama hiyo si ngeta.
unapigaje supermarket ngeta? Oh, come on.
Hiyo si ngeta.
Hapana, uko sure unataka tuoneshwe love?
Nauliza tu.
Tutasalimiwa.
Okay.
Yeah, but anyway, yeah, fear ya getting into relationships. Ngoja tuanze na fear.
Ya kuget into.
Fear get into relationships.
Fear yangu ya kuget into relationship inakuanga, what if it doesn't go anywhere?
What if it doesn't go anywhere?
What if it's another scam? What if it's another like loop of roundi mwenda? Like what if by the way, and then pia inakuwa waste time.
Waste time. What exactly do you mean by waste time?
Unaona unaweza commit kwa relationship yenye maybe haitaenda mahali, so hiyo time utakuwa umeiwaste basically, easily.
So fear yako ya kwanza ni ya kama
Kama haitaenda mahali.
itaenda mahali.
So like na feelingi kukuwa overcautious. Yeah, najipatanga unless sasa zile kuna relationship zenye mtu huwa anaingia tu like blindly, like this one I do or die.
Nini inaweza fanya uingie kwa relationship blindly?
A couple of things.
E.g.
Okay, so I know better.
So you know better. But kuna kenye ingefanyanga uingie kwa relationship blindly.
Yes. I'm a changed person. I'm a changed person. I can explain. Yeah, but then hiyo time kuna vitu zenye zingeni make niingie kwa relationship tu hivyo. And so okay, si eti kuna vitu zingine make. Nishawahi ingia kwa relationship tu hivyo.
Just for the sake.
Just for the sake.
Okay.
Because unaona hii ita nice. Hii itabamba hii.
Kulingana na the outer.
Yes. Bila kukua careful, like nilikuja kujua hata the person I was dating nikiwa already kwa relationship. Literally.
So uliingia tu once ile afua, acha niingie huko nione nini inafanyika. Ni kama sijui uko nasikianga hii nyumba yenye iko Ruiru yenye watu husema ati ukiingia huko ndani utapigwa na mamawe, sijui utapigwa na watu wenye uoni. Sasa hiyo curiosity. Unacheki hiyo curiosity. But nilikuwa najiambia naweza enda kujaribu ku vlog huko.
Eish.
Nione kama nitapigwa. I'm like,
Lakini like watu wenye wameingia wanasema for real.
wanasemanga ati wanapigangwa. Yeah, like
Na sijaisikia.
ama wanarushiwa mawe.
Sijaijua.
Ni Ruiru. Actually ni karibu na penye na stay, so ni ka walking distance, naweza tembea niende ni confirm.
Na yote imeto umekaa huko for how long?
Uko Ruiru? Tangu 2021, I guess.
Na hujaipata motivation ya kuingia juu?
Sijaipata mtu akunidanganya tuingie.
I might be that person. Juu mimi curiosity 101.
Curiosity killed the cat. Hey, killed the cat.
Mi naye nitaingia tu.
So nayo, so unajipata umeingia kwa relationship juu ya curiosity ama you want to just know what unapata huko ndani? Can you call it curiosity?
Siziita curiosity.
Utaita nini?
Nilikuwa na kitu niko sure. So
Oh,
nilikuwa na kitu ninajua, hii nayo siwezi angusha. Hii nayo niko sure eh.
oh, kuna ile yenye ilikuwa sure bet. Oh, hizi zingine ulikamkujulia mbele.
Hizo nikasema hizo nayo zitafuata. I don't give a about it.
Wow. Okay, ni watu wangapi huko nje wameingia kwa relationships hivyo tu direct?
You happen.
Though yeah, I have.
You happen. Umewahi?
Yeah, nimewahi.
Jua nini? What was your motivation?
Motivation yangu. Wanaume eh?
Yeah.
Nyash.
Ukisikia wameshaitwa. It's about
It was the bunda.
okay.
Honestly, I won't lie. That I think I was obsessed with nyash.
Your time.
Ilikuwa immediately after form 4, around after form 4 hapo. The year 2017. So, mi nilikuwa zile za if she doesn't have nyash, she doesn't qualify to be a like I can't even look at you twice.
It cannot work. Wow.
Like mbona una nyash kadi?
As a lady, umeiwacha where?
Mbona ukose nyash? Kwani ulala ukaacha kwa nyumba? Umeamka asubuhi ukatoka kwa nyumba bila kuivaa, why?
Mbona ulitoka na haraka?
Exactly. Mbona ulikalia pasi ukikam?
Wow.
I'm just trying to make it.
That's enough. That's enough.
So at that time, anything that had a big bunda would definitely motivate me to know what nini ingine iko like hata bila hata kutaka kujua kama ni Mkisii, kama ni Mkamba, bila hata kujua kama anaganga ama wao. As long as I've seen the bunda first, I was like, yeah, time to get that.
Wow.
Time to get that.
Wow. Alafu sasa ukafika huko alafu vitu zilikuwaje?
Hey, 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 hey.
Mm.
Sijui kama ushaipanda lofa. Let me
Continue.
Sorry. But I think you know what I mean.
Continue. No.
Watu tunaishi kutoka Ruiru.
Eh?
Kimbo hivyo Ruiru, watu tunaishi hiyo area.
Mm.
I think they can understand.
Wanna relate.
Unapanda lofa, nje ni mpya.
Mm. What? No, don't say it.
Sawa.
Don't say it.
Sawa.
No.
Let me just say
Okay.
unapanda lofa nje ni mpya.
Mm.
Very clean actually.
Mm.
Presentable. Kitu ni kama imepigwa rangi jana asubuhi.
Mm-hmm.
Imeingia kazi leo.
Alafu.
Acha uingie ndani. Ushaona venye unaweza kuwa kwa nyumba kukinyesha, unatoka nje unapatana na matope. Now the other way round. Nje ni kusafi, unaingia ndani unapatana na matope.
Wow.
Yeah. So that was actually it. And so I think yeah?
Unajua ana watch. Ana watch.
Yeah, I know she's definitely watching and she knows it's true.
Mm. It is true.
Yeah. I mean, okay, unajua unaingia kwa relationship unapata, how will I say this? Okay. Not what you expected is always part of the game actually. Unapatanga it's not what you expected, but sasa isikue pia worse than what I thought.
It could be.
Like I know you're not perfect, but why be worse?
Kwani how worse was it?
I mean, okay, I won't go into details, but
No, we want them details. Umeshaanza.
I mean, kama I mean ingekuwa ni msee wa mjengo anapita nisikie hiyo harufu ningeelewa, but for you a lady, nah, I mean no. Literally, na umevaa nguo na ugali na sweta. Sifai kuwa nasikia hadi. Kwanza sweta inafaa kuwa inazuia, but kiona kitu inapita sweta. Okay, na sio kutry ku
Kumushinira. Wow.
ama kumoshabia.
Usiniambie. Oh.
I'm not trying to tarnish her name or anything because I've not even seen the name, but I'm not trying to tarnish her.
Mm.
Though I told her point blank, manze ilikuwanga, I think hata sahi alichange, but right now she's good.
Like ulimshow like, hey, you're not smelling nice.
Kuna venye tu like, yeah, hygiene.
But let me tell you, yo nayo
But at that time hakunisikizanga. She was like, I'm being disrespectful, I'm not being supportive.
wa
Okay, hata wenda kusupport aje usioge?
like, yeah, honestly, me, it's a deal breaker for me.
Definitely, I mean,
Hey, you can't be smelling when unataka. It's a deal breaker.
tell me now. Okay, kani kusmell venye unataka kamarashi, yani yani si hivyo.
No, you can't put marashi on sweat.
No, not on sweat. Like kani kusmell venye unataka, ache kwenye marashi unachagua yenye una smell, but sio kusmell marashi ingine ya mwili directly.
Oh, I get it.
Eh, lakini saa ingine yenye, I mean, hata watu wa mjengo jioni hawanukangi hivyo.
Okay.
I'll be honest with you.
It was that bad?
It was that bad.
No.
It was, it was, it was, it was, it was.
No. Aki babes tuogeni.
And I never told anyone about it. Nilimwambianga hii na sitaiambia mtu, by the way, because ile kwa ati kuambia maarifa ama nini. Ziara tu ukiulizwa, rada si ulikuwa na date, aliniacha. Nikasema ni yeye aliniacha.
Oh, no, but you're the one who left.
Yeah, now I'm the one who told her like, okay, mi nakuacha juu ya hii na hii na hii. Huko nje wakiuliza, kuprotect ego yako, acha useme ni wewe ulifanya nini? Ni wewe uliniacha. Because unajua sasa siwezi enda nikitangaza, oh, nilimwacha juu ya hii na hii na hii. Because I was like, I mean, you can change. But hiyo time sina ya kungoja uchange.
Wow.
I was being honest. I was being honest. Hiyo time ya kungoja uchange mi sina.
You know, hujabarikiwa na huo muda.
Hiyo time, by the way, sikuwa na patience.
But ungengoja because of the Budesh.
Of the what?
Budesh.
Ushai kuwa kwa barabara?
Nilisikia Rono akiita Bundesliga.
Bundesliga.
Yeah.
Nyashi inaitwa Bundesliga.
Nasikia ikiwa kubwa.
Ikiwa wow, okay. That's a new term. That's a new one. Okay, Bundesliga. Sawa. Now let me give you an example. Unaniuliza mbona singevumilia juu ya hiyo?
Yeah, like okay, si hata kuvumilia like
Ushaikuwa highway? Hmm? Uko highway, Thika Super Highway. Uko hapo kwa stage unangoja lofa yako. Unaona V8 imepita. Eh? V8. Seme KDA. V8 imepita.
Okay.
Then tu just immediately ukiwa una fantasize na V8 kidogo kidogo G-Wagon. No, you tell me. No, you tell me. Umeget?
Okay.
Thank you. Thank you. Thank you. So tuache kushinga tu tumeangalia.
Honestly, hukumwacha hata juu ya hiyo.
No, honestly, it was for that. Because I was like, I can get this nyash somewhere else.
Juu no.
I could have gotten nyash.
If it's about the nyash.
Yeah, if it was about the nyash, I could have gotten it somewhere else. But I was like, okay, you're a good lady and all that, but at least be clean.
Ikiwa clean.
Hiyo nyash ingekuwa clean ni kitu ingine.
Ikiwa clean. But sasa
But it wasn't. Unaona? So nilikuwa hapo basically nilikuwa attracted to the outer her. Na saa but kukam kujua the inner her, I was like, I wasn't ready for this thing particularly.
no.
So unaona? Sasa venye sasa umeiweka fear of kenye umeweka iko fear of
Fear of what to expect.
what, okay, hujui what to expect uko ndani.
You don't
Exactly. Mi nilikuwa niliitwa tu na the outer thing. I was like, wobbly wobbly, but kuingia ndani I'm like,
How about now time yenye uko huko ndani ni fear gani unakuanga nayo?
Nikiwa kwa relationship, kufumble.
Kufumble.
Naonanga ni kama mimi ndo naweza fumble. Na feeling ni mimi naweza fumble, like ile I'm the one who can fumble. Literally. Naonanga ni mimi naweza choma. Okay, one. Na sio juu ya kucheat, by the way. I count myself as one of the loyal African men.
Most loyal. For real.
Yeah, I do pride myself as a loyal man, actually. I do love, napenda hiyo feeling ya kuwa loyal. By the way, na feeling fit. The fact that una feel yani una kitu yote ya kuhide, it feels nice. It feels really nice. So ile fear yangu inakuanga ni kumanage. Venye nilianza kantaweza ku maintain.
Your pace.
Like I'm like, itafika mahali nianze kufeel nikaa nimechoka na yeye, ama like itafika mahali nianze kujiuliza, okay, mbona nilichagua huyu?
Everything, the gifting.
Ama maybe tumeenda kwa relationship, tumeenda kwa relationship akapata bola, ameanza kunona, I'm like, nilikuwa namtaka akiwa mnono kweli?
And it's bad.
So una get like sasa mimi nakuwa na hiyo fear ya ni it's like that, hata the fear of hurting someone because ya my own selfish gain. Una get? Mimi ndio fear nakuanga nayo, by the way. Naonanga nikaa naweza ni kama Nikaa nitabaki ni mimi niko, if anything happens to her cause of that, na feeling nikaa mimi nitabaki nikiwa responsible.
Like hiyo kitu itai kutoka kwa heart yako.
Haitanitoka. Na kaa kuna kitu nimaliza mimi ni guilt.
We?
Guilt hiyo nifanya hii. Ona venye guka alikuwa anamkanga asubuhi nikang'ombe pale kukamua, mi guilt nikamua hivyo 24/7. Hadi nitapata nimesha, yani sijui, but guilt mimi nikamua 24/7. So sitakangi kujipata kwa hiyo situation.
Lakini ina feel vibaya honestly. Kama
It will. Hata mimi mwenyewe nikiweza fanya hivyo I'll be like
So apart from huyo, like ushaiachana, ushaiachwa wewe ukaachwa?
eh. Kwanza turuke kwako before tuingie kwa kuachwa. Ukiwa ndani wewe ni fear yako gani? Ukiwa ndani.
Tusipoachana nitakupeleka. Kwa hiyo saa zingine uko ndani and then una feel, ay, this is not it.
Oh Lord. Yako na yangu I think ziko almost kukaribia.
Una feel what? Hizi ni gani? Okay, unaona tu red flags zenye hukuona ukiwa nje. Ama unaona tu red flags, tu red flags tule twingi, like unajua tu kuna vitu zenye unaweka hivi, unaekanisha, una feel no, this is a lot for me. So like unaanza kufeel like wow.
Ati msipoachana.
Will I be able to live with this for the rest of my life?
Ah.
Yes, iko na zile tu gains twa sahi, but you know huwa hazilast. Like iko na tu gains twa sahi, like ni mhot, anakaa fiti, like my type, the abs and everything, like you look good and everything. Actually you nice, but sasa kuna tule 1 1 2 3 1 2 3, those things that you can pick zenye unajua in a relationship the things that you can compromise, but the other things zenye huwezi compromise as a person kulingana na who you are and who you want to become, who you want to be in the future.
Definitely.
Kuna vitu na feel hii nikitake sahi itanilemea huko mbele ama itaniletea issues huko mbele, and I don't really want them. So like unajipata kwa situation yenye haukuwa keen ukidefine this person mwanzo wa relationship, so una feel this one is taking a toll on me. Sa unaanza kupata what, okay, because at this point already kuna bond. Si sema ati nakuchukia, me I'm in love honestly because of those things moja moja zenye I like kuna zile vitu zenye tu hizo nazipenda sana and you have them zote, but now kuna hizi vitu zenye nafaa ku let go na sijui, like unajua kuna vitu mtu hawezi change.
Yeah, true.
The things somebody cannot change. You've tried your best and then you cannot, okay, you can try, but you cannot completely change a person until your time yake imefika. It's not possible.
Hadi yeye mwenyewe amue.
Yes. So fika hiyo situation uko like, guys, sa tusipoachana huyu
Hii mzigo nitapeleka wapi?
nitampeleka, this is a lot for me. Hii itanilemea at some point.
So that's a major worry for you.
Yes, so like what I'm trying to do now that I'm aware of that, nitakuwa very selective. Like na feel na grow up in terms of relationships and in terms of seeing and realizing, but you can never know at 100%, so you just have to pray about it and mwambie God, hata kama ni huyu ndio umeamua na ni like nitakufa na huyu, give me the grace
Ya kusonga. At least kuweza kumanage.
bana.
Juu vitu zingine nazo, God has come through manze.
Haiwezi.
Because unajua hata at some point wanaangalia wenye wamekaa kwa relationships, I'm like, okay, how do you guys manage this thing?
We
You guys mnafikaje hadi to a point mna celebrate 30 years in marriage?
sasa nakwambia before ucelebrate hizo 30, hiyo one mtihani.
Ngori. Haita
Mtihani. What's the longest ushaikuwa in a relationship?
The longest nishaikuwa in a relationship.
Think 4 years.
4 years. Na like, how soft was it?
Very. Though it had the ups and downs.
Mbona after 4 years you decided to let go of this person kama it was very soft?
Not actually that soft. Oja nikisema very soft, I'm looking at the good parts.
Oh, you're trying to be positive.
Nikisema very soft, I'm looking at the good parts. I'm trying to be positive about it.
We are not here for that.
I'm sure now watch.
We are not here. Well, we don't care.
We don't care. But anyway, we don't.
We do not care.
Actually, I do, but we don't.
You do, but we don't.
I do, but we don't.
Bana. Uh-huh.
After 4 years of dating, yeah, whatever I was fearing happened. Whatever my fear is, I did what I feared the most.
You cheated.
Nah, nah, nah.
Hmm.
I messed up.
What do you mean you messed up?
I messed up, messed up, messed up. Ushe mess up ile, una mess up real bad.
What did you do?
Unashangaa rada. Not going into details. Not going into details, but okay, flirting is cheating, so yeah. Yeah, flirting is cheating. So yeah, alafu sijuangi ni nini. Kwani mbona unapata rafiki yako amecheat for almost one year na hajaishikwa. Wajaribu siku mbili hapo unakamatwa na siku ya pili. What's that? But the life isn't fair. I even talking about it. Life isn't fair, by the way. I mean, why? Kuna gwiji hapo anakanyanga timu nzima ya football team.
So you're trying to
Wanajaribu tu kuongeza plus one, unashikwa na siku ya pili. Why? Why? But anyway, yeah, I was flirting with another lady. I was trying to flirt.
You are starting
Yeah, I was starting to flirt with another lady.
ghafla bin vu.
Punde si punde.
Pindi alipo. What?
Eh? Yeah.
Ulishikwa hivyo na ukaachwa?
Hivyo, yeah. Yeah, that's what happened.
Basi pole, pole.
She was really mad, by the way. Really, really, really mad.
Mm. Mm.
Alafu alikuwa zile za hajai nini, hajai fanya such a thing. Mbona mi najipata nimefanya such a thing and all that. Alafu bado ilikuwa ngumu.
Do you regret losing?
Nilielewa. Yeah, I do, I do, I do, I do each and every day. But now I was like, yeah, I mean, I'm the one who messed it up. So I need to take it up as a man and be like, yeah, ni mimi nilichoma.
Consequences?
So at the end of the day, nakubali. Nakubalingi by the way. Hata akiweza sema, "Oh, ulifanyanga," ni mimi. That was me. Yeah, now that was that me. Yeah, huo ni mimi nilifanyanga hivyo.
What's the difference between that you and this you?
That me and this me. I can't dare flirt with a lady nikiwa in a relationship. I wouldn't even want to. But sijui mbona ushai kwa we ni mwizi, okay, rafiki yako anaibianga wazazi wake pesa, anashikangwi, lakini wewe unaiba tu siku moja unashikwa. That has been even my life actually. Mi nafanyanga makosa nashikwa. All of a sudden I'm like, okay, mbona? Na kuna mtu unajua anafanyanga the same mistake na ashikangwi.
For the longest. For the longest.
Like for the whole time umekuwa ukimjua msee hufanya that thing, but wewe
Ile siku tu.
unafikiria hadi unaonanga ni kama ushajulikana juu ya kufikiria, hata bado hujafanya, lakini just the thought itself. Yeah, so I can see the difference between that me and this me. I'm grown, real grown. I'm a man. That was a young boy. Now I'm a young man.
Okay.
I'm still a young man. That was a young boy. Underline the word boy.
Boy, in caps.
Yeah, in bold letters. That was a young boy.
Okay.
Now this is a young man.
A young man.
Yeah, with a vision. That time I didn't have a vision. I was like, ah, iko nini? Si ni life. Iko nini? Ni nini nataka?
Now you know better.
I even didn't know what I wanted in a lady.
It really feels so bad when you're trying to be there and being loyal, alafu just somebody is just playing around and una feel, what, kwani what does he take me for?
Kinugu tu kina
Ama what does she take me for?
Alikuwa kwa hivyo alikuwa anaichukulia hivyo.
Mtu anasikia vibaya. Kwanza like ukipata ati mara ya kwanza and then mara ya pili.
Though mine was once, I mean, angenisamea moja.
I think that is where we go wrong. We're not supposed to samehe hata hiyo moja.
Wapi hapo? Ilikuwa flirting. I mean, ni venye tu sitaki kumtaja jina.
The next day, unaona ukisamehea hiyo flirting.
Ngoja, yo, ilikuwa tu flirting by the Ungevumilia tu moja.
Hapana.
Singe cheat tena.
How sure?
100%.
At least alikumake this you.
Okay.
You owe this you to her.
Really?
Yes, because alikuacha akakufunza lesson.
Okay. Makes sense kidogo.
Not kidogo. Why kidogo?
Okay. I can't owe who I am to her.
Okay, not ati totally that part.
Yeah, that okay, maybe that part.
The fact that now you can't cheat.
Yeah, like it's even impossible.
Yes.
Okay.
Yeah, that part. Juu now you know ukicheat utaachwa.
Kwanza hakuna. Okay, now sasa na
That is where we go wrong. Kusameheana, sameheana.
kusameheana. So you are against forgiving cheating.
Forgiving cheating.
Like msee akicheat anafaa kusamehewa.
Mm-mm.
So hadi dem anafaa kusamehewa akicheat.
Hey.
I mean, is flirting cheating?
Yes. Si kuna hadi emotionally cheating.
But si hawa wenye nini, hawa like si our parents, I think wamesameheana for too long na imesaidia nini yao kugrow, ama unaonaje?
But unaona kama hizo relationship zao ni stable?
Okay, hazikwangi stable. Zinakwanga
Ni relationship tu shaky, relationship mpaka sahii wako at their 40s na bado wako na fights za ufala, relationship za mipango ya kando, relationship zingine tu like hadi zina affect mental wellness za watoto.
Does it make sense?
I was seeing a video, it was really bad. Ilikuwa kwa TikTok. No, the man alikuwa anafukuza the wife, anamrushia mabags and everything. Sijui kama umecome across that video. And the kids are there.
They're watching as the mom is being chased away by the dad.
Yes. Yes. Now anamrushia manguo, masanduku, manini. Hapo already una realize kuna disconnection kati ya hawa watu wawili. Na my heart went out to the kids because hiyo trauma ni permanent. They will forever remember that.
True.
They will. And how much damage have they done to those children? It's a lot. So manze, if you really want the best for yourself, ufai kusamehea vitu kama hizo, ufai kukubali.
Hata ile mtu sema ni shetani. So wache kuwekelea shetani vitu zenye si zako.
Hapana. Tukue tu watu genuine, tukue tu watu honest, and vitu zitakuwa easier.
And talking about being genuine, in this generation yenye tuko sasa hivi yenye tuko, is it okay? Is it even possible to get that genuine partner?
Yes.
According to you?
According to me, yes.
Thank you. Someone who shares my insight.
I believe they are good people.
There's still good people out there.
Yes, they are good people.
Nice, huh?
And for me, when I put my head into something, I focus.
Right, dive into it.
Yes. Unless kuna shake-ups and I feel like no, like siwezi kuwa like niko tu hapa kifalafala, niko loyal, and then wewe yes, unabadilisha tu mafuta, una change oils.
Wewe uko huko hivyo nje una na change oil. Like wewe uko Rubis, kumbe wewe umeenda Total ama uko Shell.
Imagine, imagine. Niko like, hapana, si poa. So unless kama hiyo situation, I might, yeah, mi naambia, nasemanga literally, acha tu, I'm out.
Unajiondoa. Okay.
Okay, nasema ina take time because of the bond and everything. But sometimes when you feel disrespected, you feel you're not cared for, you feel unheard, it's good to take a step back and ndio uangalie na view ya hizi ni nini kweli, hizi ni gani, what are these?
What is not happening? Okay.
Yeah, so me, I believe mtu akiamua, watu wawili wakiamua, waamue I want to be there for you in this life, and we, like, and God in heaven aone na these people. I believe, acha nikwambie kitu moja. Somebody told me this, but nilikuja kulearn later, like reality yake. You can, like, love haiwezi simamisha relationship ama marriage.
Love.
Love pekee haiwezi simamisha relationship ama marriage.
Or love peke yake.
Inahitaji strengths mingi sana kuisimamisha. And one of the things yenye inaweza come in handy ni purpose yako na your partner, kama ni kwa relationship ama marriage, and both of you, tuseme kama nyi wote wawili mko into the same thing. Kama tuseme my line of work ni kama YouTubing, ama kama sasa tuseme, si unaelewa, like unaelewa sheria zile za YouTube, like unaelewa naweza kuwa na shoot, unaelewa naweza kuwa nafanya nini, like hata ukiniona na mtu fulani unajua hiyo ni kazi nini.
Yeah.
But sasa unapata YouTuber na
Accountant.
Very okay, yeah, definitely different. Unapata like hawaelewani.
Hawaelewani.
And okay, by the end of the day wanaweza figure out a way, but hapa before itakuwa na a lot of
Friction.
Yes, itakuwa na a lot of friction by the time wanaelewana. Like one path itaweza take time, but like when you're in the same line, unajua trends za hizi, una understand like itafika mahali nianze kutumwa na tuseme nipate nini, nipate job za kampuni zingine, waanze kunituma country zingine, iko kwa my line of duty, so utakuwa like, "Umeenda wapi huko na baba wewe?" Sijui nini, like hizo ma jealousy, insecurity, cheap cheap.
But don't you think kwanza hiyo part ya YouTube hawa watu ni ngumu sana kupata like the same people wenye wanashare the same insight ya hiyo nini yenyewe?
Apparently inakuanga ngumu, and even kuna time huwa haikuangi advised. Kama kuna time nilikuwa nasikia wakisema karao hafai kuoana na karao mwenzake.
Yeah.
Ushaisikia kitu kama hiyo?
Eh, hiyo ilikuanga. Though nowadays it happens.
It does. It does happen. But now my point is, make sure ana understand purpose yako.
And understand purpose yako.
Yes, make sure ana understand. Hata ukienda mahali, like kukuwe na trust. Trust ikiwa broken kwa any relationship inakuanga mbaya.
Inauma nje.
Because you see something, unaona unaweza ingia kwa relationship ukiwa hakuna love, but love ita grow. But ukiingia kwa relationship unaingianga na trust, hiyo tu ndio kenye unaingianga nayo. But sasa the more unakaa na huyu mtu ama huyo msee, the more anakuonyesha how much to trust them. Unaona anaweza break hiyo trust yako ama aiongeze.
Aiongeze.
Yes. So mi kama sahii naweza kakwambia jo nakutrust, deliver this work.
Inatrustiwa.
Mm-mm. Deliver this job.
Niko na tu.
I trust this job to you, and then unifail, nitakutrust?
Azi, hiyo hata itamake tena.
Na trust ikiwa broken ina take a lot.
Kuirudisha. Ni kama hata ni kaa glass ikivunjika.
Yes.
Ukirudisha into its normalcy,
Ina take a lot sana.
it's actually even impossible.
Iwezi rudisha, iwezi rudi hivyo.
Iwezi rudi into its normal form again.
Ni ngumu sana. So like vitu kama hizo pia zinamatter sana. Yeah.
Well, so basically, most of the comments zenye nimepatanga nikiuliza msee yeye fear yake kwa relationship ni gani, wengi husema, and actually, okay, I found this kind of funny, because tell me why mtu ataniambia The only thing yenye anafear akiingia kwa relationship, like that one thing yenye anafear ni kufeel ni kama ako committed to one person.
Kufeel kama uko committed to one person.
Like hataki hiyo ya kufeel ni kama ako confined kwa ya mtu mmoja, like life yake ina revolve around that same person. Unaget hiyo kitu inakuwa termed as boring.
And the way I enjoy to have my personal person. I love, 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 love.
It's different out here.
Like I love having, like, this person is mine and mine alone. I way.
You are not sharing or anything.
Yes.
Now imagine, and not once, not twice. Like mse aliniambia, yeah, like ile ananiuliza, "Buda, mtu mmoja,
People think like that. Basi soko ni chafu.
mtu mmoja miaka sijui karibu ngapi bana, mi nataka nikule maembe, nikule apple, nifike pale nitafute ka carrot like una get, they want variety.
Hey, bana.
Hii moja yenye ndashinda nimezungukia hapa hivi, ai, mi sitaki hiyo, mbona nishinde hapo?"
But unaona now the problem, basi that's the problem. Even it goes with you even when you grow older.
True.
Like you'll forever want hizo zote. And you'll never have like a stable relationship or marriage.
Do you think that that's what imezaa wa baba?
A lot.
Hiyo nini kukua?
A lot, a lot, a lot. A lot. Na it's not good. Eh. Ndio maana wanaitwa machungwa.
Ama ni jua na chungwa.
Oh no. Eh, nashangaa tushugwa.
Tushugwa.
Eh. Like what?
I mean, yeah, definitely, I guess. Because kazi mingi pia ni kuchungwa, wanachungwa. I mean, yeah.
Yeah, but okay. It's not something I'd go for. But acha nikwambie kitu moja. As a lady, okay, for my ladies who are watching, ladies in the room.
Ladies. Okay, are they supposed to listen ama unawatetea?
So, okay, si watetei.
Okay, sawa.
Okay, si watetei because, okay, hiyo ni makosa, si poa.
Definitely.
And you see those people, they'll take care of you for the while they want what they want. The minute you stop giving them what they were getting from you, ama these people, they're old, the minute they die.
Oh. No, you didn't.
I just did it unapologetically.
Okay, hata ukiendeleanga, let me search for something niliona IG.
Okay.
Yeah, a celebrity that said, I continue.
Aya, so like the minute hao wase wamemaliza kuget what they were getting from you, they will definitely jitoa. And hiyo time unajipata hauko umejijenga. Yes, uko na vitu, like you have money, you are okay, you're stable financially, maybe umetengeneza kabiashara hapo mahali, maybe like umefanya a thing or two with the money, maybe, just maybe. But wewe mwenyewe hukuwa umework on hiyo skill, hauko umework on hiyo nini ya kucontrol hiyo pesa, huko umework on hiyo motivation ya kuamka na kuhustle hard na kuget it for yourself. Like it's something that you should grow with. It's something enye like ndio maana like haifai kukaa hivyo.
Kuja tu fua.
Yes, ndio maana haifai kukaa hivyo, juu ikikaa hivyo utabaki the minute ametoka kwa picha, utabaki either tafuta replacement ama utateseka, honestly, seriously, vibaya sana. Like hautaweza hadi kumanage hizo funds zenye hata utakuwa umeachiwa, itakuwa ngumu. Utajipata umesquander tu hizo doo, hizo vitu zenye zote.
Umezitumia tu hivyo hivyo.
Yes, kwa sababu haukuwa na ile discipline. Unaona, like when you're working on yourself, kuna discipline on the way you get.
Financial discipline.
Yes. Una realize ni ngumu kutafuta hizi pesa, so I must as well retain, you know how to retain them, and nafaa nijue flow ya in and out.
Venye kunaenda.
Yes.
Nimeipata.
But the minute like umepata tu once, akili yako ina shutting down.
Ina
Yes, ina blow, ina shut, and then saa we una spend tu.
Unajua ni hivyo Sasa.
Una spend tu. Actually, I saw a post Ingine hapo bado I think it was on TikTok or something. A woman alipata this man alikuwa the employer's husband, akaanza kumdate, akambuyia everything, akamfanyia kila kitu huyu mbaba akamfanyia tu everything, amembuyia gari. In fact sasa ako hadi na chauffeur, and it's from ile zero, like literally inaitangwa grass to grace, zero to hero, hiyo 1 to 0 to 100,
Yeah, from grass to grace. Ndo hizo sasa. Ingine hiyo si speed.
but bado ni speed.
Aha.
Aya, so after amepata hizo vitu zote, huu mbaba akaanza kutaka ku recorrect relationship yake na wife yake.
Kidogo, nothing to something.
Hey! Nashangaa mbona unakaa kama ufikiri, kumbe unafikiria.
Sijaambiwa iko vizuri, but anyway.
Si iko itokee hivyo lakini aya, so like akaanza kutaka ku renovate, kurevamp hiyo relationship yake na wife wake.
Aha.
So by the time side chick ana realize, kamkasirisha, she went ahead and killed the goat wife. Hebu imagine, because now the husband akirecorrect relationship yake, gari imeenda, luxury yote ya chauffeur and everything, the house bills ni zenye hako anaweza kujilipia, anakaa nyumba ya 50,000.
Imeenda.
So then this is somebody mwenye alikuwa ametoka, unaona, like when you have that process, it's a lot. Kwa personal experience, a friend, it happened almost the same. Okay, mtu venye sasa yake haikuwa hivyo, but still ilimletea issues. She got this guy, akamtoa kwa nyumba ya certain amount of money yenye alikuwa na afford comfortably, akampeleka kwa nyumba yenye haizi hata ikuwa that much, but honestly hange afford at that time.
Haya hizi hata manage.
But now sasa ikafika mahali umse akajitoa kwa picha, so unabaki hapo.
Akajiondoa hapo hivyo.
Yes, unabaki hapo ukinini, uki struggle na caretaker and everything. Unaanza kuuza vitu za nyumba. It was better kama ungebaki kwako ujiinue polepole.
Hata true.
By the time unafika hapa, hata labda inge take time, but unaona sasa by the time sasa ule amekupeleka huko, umeanza kuuza vitu za nyumba, umezirudisha zero.
Umezidisha zero.
Yes, it's not advisable.
Oh. Now talking about advisable.
You came across what?
Na tuache kuamini hawa maceleb bana. They ain't gods. These social influencers huku nje, maceleb and all that.
What do you mean?
Life yenye wanaishi hufai kuna try kuiemulate. Si ati they have the perfect lives.
In what capacity?
Sasa okay, I don't know if nimtaje jina, but huyo sijui kama unamjua. The name.
Yeah.
Yeah. So I came across this on Instagram.
Nimemwonaona.
Akasema alikuwa an advice ladies. Imagine now this is an advice. Now imagine you telling this to the ladies, eh? Ati dating a married man is safer than dating someone who is not married. Married men are more loving and very respectful, too mature and ready to take responsibility. And there's zero crime in a married man having a wife and a girlfriend. As long as he is able to provide and protect them, that's fine. Do you support that?
Well.
Do you?
Okay, hizo points ni valid in terms of hizo vitu zenye amesema.
No.
Okay, but si wote, siwezi anasema ni wote. Si wote ati wanakuanga caring and wana support both the wife and the girlfriend, but kuna men wenye wako hivyo. But I think in that situation they better just get a second wife and make it permanent, official, ijulikane.
And make it officially ijulikane
I'd rather, instead of uende ufichwe huko Voi, umejengewa kanyumba na huko
kwa msitu, kwa Mwatate ndani.
huko ndani, and then the wife halipiwi bills, the wife watoto wameparara, the wife, like hizo cries zao,
Kwanza ushaiona goat wife kwanza unashangaa
huyu ni bwanake.
like the way the guy is and the way the wife is, Haipelekani hata kidogo.
Yes. Hizo makilio zao imagine zitakuraundia tu.
Okay, now tell me who in her right senses can advise ladies such a thing? I mean, niambie dem ako high school sahii apitie kitu kwanza wako nyumbani. Apitie kitu kama hii aone. Wewe ako zile za nikimaliza high school natafuta mbabas mimi. Niwekwe tu once. Mbona shi niking'ang'ana? Like hadi as a lady she's also disrespecting her fellow women.
It's so bad.
Like with all honesty. Me, I wouldn't want to find kwanza ilikuwa ni sister yangu ni kitu kaa hii, I think tungekuwa tunakosana vibaya sana saa hii.
But you see, as much as I'm not supporting, I'm not of the idea.
But
Na okay, sitaki kuweka but hapo. I'm not of the idea. I will not advise anyone or take that as what I want to do with my life. Now everybody have their own share of their
True.
like kenye wana believe in ama kenye they want ama kenye wanaona itawasaidia. In that case, yeye most of the time that girl naonanga akiongea kuhusu girlfriend allowances, like being a stay home girlfriend, like
Kuwekwa.
that's her mentality, that's what iko kwa akili yake, that's what anafeel. Maybe somebody, you speak from the abundance of the heart, that is what you speak. So hizo vitu zenye mtu anaongeanga sana, unasikia hizo ndio vitu mtu anasema sema, hizo ndio vitu ziko kwa akili yake.
Hiyo ndio kenye tu yeye anataka.
Yeah, so ukiimagine life ya stay home girlfriend, this is somebody mwenye amepewa all the money she needs without working for it, and anaamka asubuhi, anachukua chauffeur or she has her own car, anaenda na kula in one of the luxurious hotels, anarudi kwa na that's breakfast, anarudi kwa nyumba.
True. Breakfast kwa luxurious hotel.
Yes.
Wow, okay.
Actually kuna ladies who do vlogs za my life as a stay home girlfriend. You've not seen them?
And they're proud of it.
Very.
Okay.
And we tend to buy the idea and you're like, wow, nikiweza land to say like I need to hivi, god damn it.
But I thought you ladies started to pride yourselves in having your own moolah.
So the same way you also started to pride yourself in being loyal, but definitely kuna wenzako wenye wako kwa traffic lane different.
Okay.
Ukienda hivi wanaenda hivi.
Okay, half time 1-1. Okay.
Yes.
Makes sense, makes sense.
And bado zile vitu zenye saa zingine wanaume wanatuonyesha pia zinaweza fanya to make decision kama hizo, because you see, like, for example, there is a lady mwenye ata choose, no, me, I'm not going to be to kuwekwa with this mubaba, let me take this boyfriend of mine, nimuoshe, nimsafishe, Brenda the builder, we build together.
The bread.
We build together. And then by the end of the day, what will that boy do, ama man do, that young man?
Oh Lord.
Atamwonyesha gaga bute.
It will end in premium tier. Yeah, kile kile tuliwasha mugunda.
Gaga bute. Sasa atamuonyesha venye kuko. So, and this is not something yenye may happen with just one person. Most of the times unapatanga hawa watu si waligrow pamoja, like they were so much in love, ilifikaje hapa, like
At what point did it come to
yes, this disrespect. Sasa that man mwenye you are building is bringing other ladies. Sasa like sasa wewe ndio AOB sasa kwa hiyo situation.
Umekuwa others, the rest, etc.
Yes. Sasa wewe ndio goat wife, alafu sasa kuna huyo mwenye stay home girlfriend wake sasa. So sometimes you get to realize mademu anafikiria, oh, how about I just go direct to be there? Juu by the end of the day Mimi nitakuwa huyo goat wife mwenye anabeba ufala. For reals.
Ah,
Sio ukweli?
si
Ni ukweli sana, ati si ukweli.
si kweli.
Explain why you saying si ukweli.
Mbona uko na mentality ya wewe ndio utaenda ukiwa that good wife mwenye anabeba ufala?
Because that is what you men do.
What have we men done to you women? Okay, I was just trying to rhyme it bado. But okay, honestly,
Ni the disrespect inafikanga mkishapata pesa.
relax, leave alone story na disrespect. Hmm? Okay, unasema amekaa tu chini akasema at the end of the day I'll just be the goat wife mwenye anabeba ufala.
By the end of the day,
So that means at this point venye tuko, you ladies trust no man.
it's so hard because
So meaning we shouldn't even trust you ladies too. I mean, do we have a reason to not to trust you ladies? We do, right?
let me tell you from an any example.
Uh-huh.
Me can say like growing up, kwenye nime grow up, I've seen a lot of shenanigans za ma issues mob at home, like the differences between the parents, hata huku kwa maploti, literally a lot of chaos. So that is how we see marriage iko.
Kulingana venye mumeionea kwa nini? Kwa community.
Yes, unajua yes, kwa community, like kuna venye inakaa, inakuwa tu scary. Iko scary sana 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 that ukianza kukaribia huko una feel tano tena juu. It's a lot.
Lala kama panga.
It's a lot.
Washa jiko ikiwezekana.
Pepeta.
I think duvet si expensive sai.
It's not.
Ziongezee kona ziongezea.
Mimi for real, any day anytime nitawasha jiko.
Ah, hujali kukufa na hiyo carbon monoxide.
Nitawasha acha niote moto. Ai, kuliko
Kuliko kukufa na heartbreak ama nakuwa
kisonono. Let me tell you by the way.
True, true. Anyway, true.
Let me tell you by the way.
So true, huh?
And hizo vitu zinaweza kupata time yenye you least even expect.
You least expect, huh?
Yes. So unapata mulikuwa tu poa, everything was okay, ikafika tu mahali Zuena kaka
Amebadilika sana.
Bas.
Okay.
Sasa inakuanga mbaya sana, and like tukiview hivyo, mi sijui nani atakuja kutusave honestly. Kwanza sisi, me you can say like a lot of my friends, the Gen Zs, okay,
Sisi wanajenzi.
A lot of my friends wako scared of marriage.
Literally.
Very, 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 and that is why sometimes pia unasema unasikia
But do you think we are scared of marriage because of what we've seen ama of what we've made it look like so far?
Kwani see how we see it is how we perceive it.
Not really, not really how we see it. How venye sisi wenyewe tuna try kuiweka ikue. There's how we've seen it. Eh? There's what we've seen.
Tunajaribu kuiweka aje.
But now there's how we are trying to make it look like.
What do you mean by how we are trying to make it?
Because at the end of the day, mi naweza kuwa na view marriage ikiwa something very sacred, ama naweza kuwa na view marriage ikiwa the epitome kwa marriage, like if kwa relationship, like if we have started a relationship, tuisukume iende igonge nini, but now kuna mwenye saa amekuja na yeye ako zile za nimekuja sasa sisukumi relationship, mi nagonga hii kitu peke yake, unaget? Kuna mwenye anasukuma marriage, mwingine kuna mwenye anasongesha marriage, mwingine kenye anasongesha ni kiuno tu peke yake, unaget?
Kila mtu ako na intention zake kwa relationship. Nilikuwa naona hata kama mtu anasongesha whatever kenye anasongesha, intention pia ya kuingia kwa hiyo ndoa pia
Ni gani?
ina matter sana. Intention ya kuingia kwa hiyo relationship kwanza, kama ulikuwa tu na hiyo selfish reasons, kama ulikuwa itakuramba sana, kwa sababu itafika mahali this other person I realize ataki hivyo, a change ama akue somebody better.
Your own shagala bagala.
You have to love the person for them, like nampenda.
For whom they are.
Yes. Yes. Hadi after sometimes love will fade.
Saa zingine girls tukiwa in our menstruals, we tend to hate, like not to hate is a very strong word.
Mnasumbuanga.
Yes.
Sana.
Like ziko tu hivi emotions.
Imbalanced somehow.
Yes. So like unaweza jipata una feel, this person hapana. No, like, and hiyo time what is supposed to keep you going ni the intention, like nili intend kukaa na yeye na so yes.
Mbona niliamua kuku hapa ndani?
Yes.
So now as we wind up on this hii part ya fears, because I think this is more of a wider topic. Tu ukiangalia kwa fears, fears zina come in many ways.
Very.
Ina depend, is it venye tulipatana nayo ikiwa, ama is it venye si wenyewe tunatry kuiweka, ama better still, is it venye kwetu nyumbani kwenyewe kulikuwa, because kila mtu ako na share ya familia yao venye iko.
Honestly, na hizo vitu tumezibeba huku Nairobi.
And now that's where Miss Nyamwitha comes in.
Yeah, we're supposed to heal. Let's heal, guys.
Hapo sasa kila Friday anawaambia hizo maneno, watu wapone,
Let's heal. Bana. Bana.
watu wapone. I mean, mi I think nimepona, mi sina issue ya kuponea, niko fiti.
Uko sure una issue za kuponea?
Tusianze sahi,
Tunaweza anza, I mean.
hakuna. Nimekataa hiyo.
Tunafaa kuheal, guys. Hebu heal.
Yeah, but let's heal, let's heal manze. Yeah, because at the end of the day tunajiumiza sisi wenyewe. I mean, kasi tuko hivi, do you know by the kai wale watoto tunaleta, Baba Mungu.
And for real, we should be better for them. We should do a lot, like we're supposed to do a lot of working on ourselves. Juu mimi, I'm not trying to raise my kid with traumas.
But we have a lot to do because kenye tuliachiwa is greater than us.
What do you mean? Kenye tuliachiwa?
Kenye tuliachiwa, what we found, the baggage yenye tulipata our parents with, alafu wakakuja wakatudropia.
The baggage. Eh. And imagine they don't even realize.
They don't, and it's not their fault.
It's the fact that they don't even realize.
And it's actually not their fault, by the way,
What do you mean it's not their fault?
because they don't know.
But ignorance is not nini an excuse.
But they don't know. They don't know. They're not being ignorant. They are very innocent. They don't know. They don't have the kind of, how will I say it? Ona venye kulianzanga na Australopithecus, ukaenda hizo mapithecus zote hadi tukakuja Homo habilis na Homo sapiens. Eh? Same thing. The way sahi we uko, your thinking capacity ama the way sahi uko, the way uko evolved, it's not the way your mom was when she was your age.
That's true.
The way I am right now, the things I know, the things I've encountered, ama also the things that najua na the things naelewa, I'm pretty sure my dad didn't have the same knowledge yenye niko nayo sahi. That's why I'm telling you, they didn't know. And they don't know. Up to this point, they don't know.
And you cannot
Until waambie. And the fact that utawaambia itakuwa disrespectful kwao. Because why?
Exactly.
They still don't understand it. So now what should we do?
We have to heal ourselves sisi wenyewe. We have to do it for ourselves because you can't even go to them for healing.
Exactly.
You can't even go to them, like itakuwa tu another loop of kuseek validation.
Unaona?
And ina make vitu too worse.
Bas.
The other time, in my last video, I was talking about the issues. So nilikuwa like, kama hizi issues zimeletwa.
Kwanza daddy issues zinaweza shika ni za wanaume pia. Wanaume wako na daddy issues.
Yes.
Why?
Wanaweza kuwa na daddy issues because pia walilelewa na daddies. They have daddies. So, as ebu tell me,
So mwanaume hajalelewa na babake ako na daddy issues.
pia. Yes. Now let me question you about something.
Wanaume, mnaamini hiyo maneno?
Let me ask you something.
Okay, go ahead.
As a young boy, ama as now that you are here, this grown man you are, as a young boy, kuna vitu zenye you wish you could have done with your father zenye hamkufanya.
Definitely.
You can name them, si ndio? Go ahead.
Play ball. I mean, go for drives.
Vitu zenye you make sure you'll do with your son.
Yeah, definitely. Yeah, I mean, even have talks like, not so grown-up talks, but talks that Enlighten me as a guy, ama me as a man, that enlighten me as a young boy to get to understand more of being a man.
To get to them to yeah,
Yeah, and get the connection between you and your dad to connect at least.
to connect at least.
Yeah, kuna ile connection tu inafaa ikue.
Yeah. So with you doing hizo vitu zote, there is a type of validation that you're going to install into that son of yours. There is a type of confidence you're going to install into that son of yours. And when he grows up, he will be saying, "Yes, my dad taught me this. My dad told me I'm the best.
True.
My dad told me I can do it. My dad told me, by the way, like, na hakuna kitu yenye inaweza nizuia, by the way."
Ah, mnishow kitu.
Atakuwa na hiyo confidence.
True.
But somebody else grew up in a setup that akifanya tu anything, hata sio yeye labda amefanya, mwingine tu amefanya, yeye ndio black sheep, yeye ndio anaekelewa, yeye ndio like amekuwa tu punching bag kwa hiyo familia. Akikosea kidogo, hata ile correction yenye iko na love ni kufukuzwa. Kuna watu wamelala nje kwao. There's a lot that has happened when we were young. And do you think this boy mwenye amelelewa na hii type of validation and this other boy mwenye amelelewa na that type of drama, are they the same?
No, they're not.
Are their confidence the same?
Definitely not.
Are their self-esteem the same?
Hell no.
Yes, definitely huyo atakuwa na a lot of doubts in themselves. Atakuwa hajiamini enough, atakuwa hajioni, like unaona una get like ile statement ya "You are who you think you are."
Hafeel purpose yake.
Hafeel hivo.
Hata athinke nani.
Hata yes, hata ako clueless. Itamtake actually time kujidiscover juu ako na uoga already, alishastomiwa na uoga. So ameishi kusuppress hadi thoughts zake, hana hata voice. You see, like this other kid angesema no, alifunzwa kusema no, "You don't want this, no."
Sitaki.
Akisema no, it's okay, inakuwa no.
Inakuanga kuwa no.
But huyu yani nitakukanda
Ndorome, ndoraruma. Pa!
Kofi. Yes, and akona reason why hataki, akona reason why anaogopa hiyo kitu. There's something maybe yenye ili happen ndio maana inamfanya hivyo. I have a friend. It's not, it's okay, let me say not a friend but someone I'm talking to. Aliniambia something happened to them when they were young. I won't even say the gender. Something happened to them when they were young. So ever since akakuwa anaogopa. But now the parent didn't know there's something yenye inamweka uoga. Now angeitwa anaanza kushake, like anaogopa, and now people will think, wanaanza kuambia huyu mzazi, "Kwani unachapanga huyu mtoto? Mbona anakuogopa hivyo?" And now the mzazi ako like, "Mbona una behave hivyo?" Anamchapa tena.
Ah, ni ile dawa ya moto ni moto.
Hiyo anamchapa, "Nitakugonga kofi, ni kwa nini una behave hivyo?" So hajui already kuna damage.
Na sasa ndio maana nasema it's not their fault. They don't know.
As much as it's not their fault, as much as it's not their fault, but instead ya kumwambia nitakuchapa, uniambie kenye inakufanya ufanye hivyo, how about ni nini shida? How about you can talk to me?
They didn't have that patience.
How about give them your safe space?
Kai, au, hey, hiyo hata walikuwa nayo kweli? Wacha hapo kwa safe space. Wacha hata kwa space. Wanajua safe ni nini kwanza kucheza safe? Like leave alone even the word safe space yenyewe.
Yes.
Did they even really know hiyo tu nini yenyewe ni gani? Like hata they,
But now we can do better.
we are kinda, yeah, we have the chance to do better than they did.
We have that chance. We have the chance of doing better.
Than they did.
We have the chance of doing better. But where do we start? From deep within ourselves.
Tunaanza hapa.
We start with yourself. Huwezi rudi nyuma, huwezi rudi kwa mzazi wako uanzie huko.
Definitely.
Hata waielewa na hataelewa.
Hata ujaribu aje.
It's you to work on yourself. Hata ufanye nini, hata ufanye nini, itakuhurt again and again. Juu hataelewa. Like Like hata ukicomplain ati
Ni kama kupigia mbuzi gitaa. Sorry. I mean, just to clarify it.
whatever that means, yes, ni kama hiyo. Whatever.
Whatever that means.
It's the one.
Wanda kuniacha kwa mataa peke yangu.
Kwani inamaanisha like kupigia mbuzi?
Gitaa.
Inamaanisha like
Wewe ukipigia mbuzi gitaa ita react aje?
how is it supposed to react? It's listening then jamming to the music, like iko tu, iko zone, ina made, inasikiza.
No. Mbuzi.
Haisikizangi.
Mbuzi itasikia gitaa ukiipigia?
Kwani ina masikio?
Hayo chorea manze.
Wait, si nieleze like
Mbuzi ukipigia gitaa kuna kitu itafanya. It will do nothing. That's what I'm meaning by saying ukiwaambia hawatasikia and they won't understand.
oh. Sasa hao watasikia and they'll get frustrated with you and they will make you feel even worse about it.
Understand? But it's better we keep it away from them.
It's better you do the work on yourself. You do the work on yourself.
So if you manage to work on ourselves, tutaweza kuwork on relationship zetu pia.
Sasa shida ni eti when you start working on yourself, when you start having a stand, itawatrigger pia.
Wow.
Yes, because you will now be in a position ya kusema you will now be in a position ya kusema bedhe nimekublock mom.
And now will this standing up for ourselves and also trying to figure out what is really bothering us, will it really help ikifika ni now working on our relationships with our spouses ama with our partners?
And it's not wrong.
Now let's get back to it.
Working on yourself.
Yeah, will it help that working on ourselves, trying to get out all that, kuweza kujielewa, kutoa those traumas and all that, getting to understand myself well, will it really help me to be able to grow the relationship niko nayo na my partner?
Yes.
How?
Working on yourself inakuleta in a place of telling yourself the truth. Hapo ukiona hapa you're going wrong, you'll be able to tell yourself hapa nayo hapana. You'll be able to pinpoint and see hii, it's not supposed to be this way. Nimekosea hapa and I should change about this. Now, when you're able to see yourself, si unaona like venye wanasemanga ukipoint mtu hivi, hii zingine zote ziko on you.
Nimeweka point
So when you focus on this other and stop focusing with this one, yes, you'll become better.
on the one.
And when you become better, you'll not be triggering ama like kutolea the other person hizo ma anger issues and everything. When you're working on yourself, ye pia utampatia ample time ya work on themselves. When you focus on you, pia yeye atakuwa na hiyo time ya kufocus on them, yeah, na kujiangalia.
Focus on themselves.
Juu itafika point enye you are owning up to your mistakes. Ukifanya kitu usema, "Hey babe, hii naye ni mimi nilikosea, hii naye ilikuwa makosa yangu, honestly, hii ni makosa yangu." You'll own up. And when you start that, itakuwa easy pia for them if they really want to be in that relationship, if they really want to be with you.
They'll work it through.
Yes.
Wow, okay.
Yes. So it's very good to start working on yourself as early as possible, kwa sababu we have traumas for years.
Nice, nice.
We do have traumas zenye you don't even know actually zinaweza kuwa zinakutrigger.
Hata zimetoka.
So like a step at a time. Acha nikwambie, ever since I started hii nini yote, hii hiyo journey yote ya I started my first video, the one nilirecord ile ya maji and everything.
Sorry.
Then I went to, yeah, the cleansing to make sure.
The cleansing one.
Now go check it out on my channel.
You are pure.
Yes, the first video that I posted.
I'll put a link up hapo kwa comment.
Thank you. Yeah, so from that video, kuna healing yenye nilipata. From now to the second video enye tulifanya tukiwa the three of us, and we were still talking about healing and everything, and tukarealize that ni kitu haitawaisha, ni gradual.
It's something recurring.
Yes, you have some traumas that you don't even know about, some traumas that, and you know the brain has a way of protecting us, ina deletingi ama inaweka huko mwisho kabisa.
Hata uipati.
Yes, iko huko kwa folders zingine zimechanganyika huko at the back of your mind. Now something will happen And you will respond to it in a certain way and you'll be like, wait, like, was that even necessary?
Why?
And kumbe ni kakitu tu kalihappeningi sometimes ago.
Kia tu kumbuka.
Yes. But now when you realize, when you notice that it's a process, it's a step, it's a huge step. When you may notice, hey, that was really unnecessary for me to do that. It's a very, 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 very important step. And you now ukisha notice, you'll start working on it. So for healing, ni gradual.
It's gradual.
It never stops. Because kesho naweza pata trauma enye sahi sina. You know that? Kesho naweza pata trauma yenye sahi sina. So, sorry. So I'll have to deal with that kesho kutwa. And for traumas, the earlier you deal with them, the easier.
The easier to.
But, yes. But the more you let them take time, the harder it becomes. The more lengthy time it will take to unfold it, to debunk it, to unpack your baggage. I don't want to cough into the mic.
Sorry, sorry.
Waharibu hapa zinaitangwa ma earbox ama ni drum, ear drum.
Watakwambia unataka kuwa tuzite ear drums. Zinaitwa hivyo?
Ear drums.
Na maana ziliitangwa drums na tusikiangi mziki huko ndani.
Lakini ushaiweka nini ukasikia ukiweka earphone unasikianga ni kama ni hizo drum.
Kiduvuduvu. No, makes sense.
Hizo drum.
Makes a lot of sense.
Hizo drums.
Ah.
Imagine. So like with, and then tukafanya the other video. It was which one?
The most previous one.
Ilikuwa hiyo, haikuwa,
No, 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 no.
ilikuwa ya daddy issues.
No, it was the one that you did solo.
The other one.
Yeah, after the one you did the trophy, there's another one that you did solo.
Yes, the one that I asked people for their nini, for the confessions.
For the NGLs, yeah. For their confessions.
And kwa hizo confession, you realize how much trauma. I realized how much traumas you can watch. I read at least two of their confessions.
Yeah, at least two. Yeah.
You realize how much trauma people have from their parents and hate, and it's so bad.
Even hatred.
Like, if that alone inaweza kucompress to the smaller version of you, and you have not yet taken up your traumas, hizo ni zenye tu mzazi amekupea.
Sorry.
Remember, you have friends, you have partners, you have siblings. Uongeze za hao zenye wao watakusumbua nazo. Niambie how much they can compress you, how much like they can take you, for real, very bad, very, very, yes.
Sandwiched in between.
Itakuwa vibaya sana juu hapa chini uko na za mzazi, hapa ni wewe, zako hata hujaanzana nazo, like you're trying your best to take care of yourself.
Hizi bado zishaanza kukuinua.
Hapa kuna zingine ni zimeshaanza kukuja, ziko juu, na hizi bado zinakukimbiza.
Na hizi bado zinakuinua juu.
So definitely will be sandwiched in between. So you have to work on yourself and do it like with a lot of commitment and a lot of awareness. This is what I'm doing. I have to be the best version of me. I have to work on me. Like, shida yetu ni kuji self sabotage, which that is a different whole topic.
It's a different whole topic for that.
Yes.
Well, nice.
So we always self sabotage ourselves. I'm a victim. Siwezi play nice. Yes.
Ah,
And then to the other video tulifanya latest, the daddy issues.
the daddy issues thingy.
Yes, yeah. Pia hiyo tulikam kurealize as much as ilikuwa abusive, alikuwa absent.
Absent pia bado.
Yes, alikuwa detached. Hizo zote zinaweza kuwa zinakukause to tabia funny funny kwa relationship.
Then muwatch hiyo video ndo muelewe.
Yes.
Go watch it on Miss Nyamwitha.
Inaweza kuwa ina, yes, inaweza kuwa inakucost tu vitu funny funny hapa na pale. Like kama for example
Usiniambie ni unataka kusema
gani
hapo kwa funny behavior.
kwa funny behavior
Ama sio unataka kuguzilia
gani hiyo ya funny, gani hiyo yako niambie.
hiyo yenye unataka kusema.
Niambie kwa masikio. No, it's not the one.
Oh, sawa. Hiyo nataka waende wajisikilie wenyewe huko.
Sawa, hiyo mtajisikilia huko. But point yangu ya this particular ni kama, let's say for example,
No, kidogo tu. Before now you get to that hiyo ya kumalizia, nataka uiweke now in a way yenye how we can get to curb it ama how we can get to work on it so that tutoe hizi fears tuko nazo za kuingia into relationships.
Itabidi to accept tuko na issues.
But now Start by accepting.
You start by accepting. Yes. Unaona hizo vitu zenye nimeshataja, and ukienda kwa channel yangu uta watch, utasikiza like hizo points. I give them out clearly, like hii things zenye zinaweza kuonyesha that you're suffering some traumas, some daddy issues, some nini nini. So nimezi outline. So ukishajua like, huh, hii na relate nayo, ama kuna venye I'm sensing this one, this might be me.
Huyu ni mimi.
Now ukisha self reflect, uangalie kweli kweli, yes, what makes me think this will be me? You point out. If you can write, by the way, journaling is a very good way of doing therapy to yourself. Andika hizo list, useme niko na issues na avoidance, niko na issue na validation, niko na issue na attention seek, niko na issue na unazi
Unaziandika zote kutoka ya kwanza hadi ya mwisho.
Yes, unazi list, and then now una accept. Uko ready na ka list kako.
So unakubali sasa.
Unasema wa enyewe hizi vitu, alafu sasa unaanza kuangalia nilitoa wapi, hii inaweza kuwa ilitoka wapi, yeah, na naweza deal nayo aje, nijaribu kuanza kutokuwa na hiyo nini, avoidance syndrome.
Enyewe ni mimi.
Nijaribu kuacha kutotaka sana kujipendekeza, ku people please. Yes, ujaribu ku acha kuavoid hizo. Now itakupeleka hadi itafika tu mahali yenyewe zinaweza take a toll on you for real, because now you're changing who you umezoea kukua. Umezoea wewe you want to make everybody happy, jamani, wewe ni ice cream vanilla flavor with caramel, sijui what, like
Ashawambia ice cream anapenda.
Yes, nikuwe na nini za Oreo or Twist.
Ni enough. Enough.
Thank you.
Enough. Kuna baridi sahi.
Nilijua utatafuta excuse nisipate ice cream, but thank you so much, nitaikubali. I'll take it.
You'll take it gladly.
I'll take it gladly. So literally kuna watu wote hawapendi ice cream. You can't make everybody happy. Yeah, wanasemanga wewe si ice cream, na hata kama wewe ni ice cream, kuna watu hawapendi ice cream.
Kama mimi.
I know. So like, my point is, when you now realize hizo vitu and you angalie like hii imekuwa ikinisumbuaje, nimekuwa in this entanglement, nashindwa kutoka just because ananipatia this latest attention, of which si poa for myself, I can do better. Una cancel out, una cancel out a step at a time.
Ndo kizitoa.
Yes, una cancel out a step at a time mpaka ufike mahali una feel nimejua venye naweza deal na hizi zote and I can be better. And now you tap into that being, you start living that way. Inakuanga very important because ita shoot your discipline, Itashoot your self esteem, itashoot your self confidence, itashoot your self respect, because you have to respect yourself.
Definitely.
You see, people tend to step on us because we lack boundaries. Because we lack boundaries. Juu mi niliambiwa nikiwa mtoi no yangu haikusikika. Yes,
They didn't respect your boundaries at that time.
they did not respect that no yenye nimesema wanataka kunivalisha sweta na staki. Nikasema no. Probably nilikuwa nasikia joto, but because you don't care and lazima nivae sweta, nimevalishwa sweta. In fact, imefungwa na huku nyuma ndio nisi you know that, eh?
Ah, imefungwa na huko nyuma, ndio usiweze kuitoa.
Imefungwa na huku, buttons ziko huku nyuma ndio usifungue. Yes.
Oh Lord, eh?
So like nikajua, ah, no, like it doesn't even mean no. It just mean maybe, or you can do it.
Do what you want.
You can do what you want with me. So niko kwa hii relationship yenye sasa, like I'm a grown up, niko kwa hii relationship yenye when I say no, hadi mimi mwenyewe siwezi respect hiyo no yangu. Nasema najiambia juu because hadi mtu mwenye unaona ako kwa toxic relationship si eti ajui, anajua ako kwa toxic relationship.
Anajua shida ni gani,
Shida ni yeye mwenyewe, hiyo boundary yake anajua anafaa kuwa nayo, but anai nini,
lakini anaignore ama.
like amezoea haikui hard.
Aha, okay.
Ako already na hiyo notion like si must.
Hata akiongea haita make sense.
Yes. Haita hata na hata kuongea ataongea, but the fact that yeye mwenyewe haheshimu hiyo no yake.
But
Juu mi nikikwambia, mi naye nitakuacha, unanisumbua sana, nitakuacha, na nikose kuenda, disrespect itaendelea aje?
Andaona ni kama ni jokes. Mbona uendi?
Ita worsen.
Mbona uendi?
Yes. Sahii ukikuja tuseme huyu dem umfukuze kwako, umwambie nisikupate kwangu kesho, na kesho umpate,
Utakuwa zile za tuko desperate, hakuna mahali ya kuenda.
hakuna mahali ya kuenda. Sasa hata itakuwa worse.
True.
Na kwanza huyu dem mwenye umemwambia aende, ni yeye amesema nitaenda, yeye ndiye mwenyewe amesema anataka kuenda kwa sababu already amerealize this is too bad for her. But the fact that her respect, wewe mwenyewe huwezi respect the fact that her respect.
True.
Huyu dem akienda itakuwa ji, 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 ji. Umeona hapo kwa clip?
Don't leave me.
Ji, ji, you win. Itakuwa hivyo. But the fact that you as the jiji you don't even respect, ukimwambia respect wewe mwenyewe, hata ukisema unataka kuenda hautawahi go, utashinda hapo, ita worsen, itakuwa sasa ni vita, utatandikwa na bado ubaki.
You don't even respect. True. Wow. Okay.
And they never end well. They end up either you become like umevunjwa, umekuwa disabled or something, you're dead.
Ama thank you.
Ama you're dead. And it happens.
Kwani kuna dead mara ngapi?
Kuna dead and then kuna dead dead, like you're dead. Eh?
Tubaki kwa dead.
Yes.
Dead dead ama walking dead.
Yes.
Yeah, you can be walking dead in a relationship. Anyway, story for another day. Hey guys. Hey.
It's so bad.
Eh? Najua hii si story ya kuheal, lakini wase to heal. Let's heal. For the what? How can I say? For the better part ama for the betterment of also ourselves and our future kids.
For the betterment of ourselves. Future bana.
Like, and also for the future of our kids wenyewe, it's time we heal. And it's time we get to put our baggage behind, tusibebe tukiingia nayo kwa relationships.
Bana.
I think pia hiyo ndo hizo these things ndo zinachangia kwa hiyo fear. Kwa unapata msee maybe amezoea tu familia yake yote inakwanga inashindanga tu kuachana nini nini, hadi yeye mwenyewe anaogopa kuingia kwa relationship kwa sababu feel ni kama ataenda huko aachwe.
Ni series. Ni sequence kwao.
Like hiyo ni hiyo ina run kwa familia. So na get, yeah, like I guess, the moment we get to understand ourselves, get to learn, mi niko hivi, mi niko hivi, kwetu kuko hivi, nikifanya hivi nitakuwa mtu wako better. Let's try and work on ourselves first. Tukisha work on ourselves, then after that I guess we shall be good people, na tutaweza kuget hata saa kushare kenye tuko nayo, that love, that happiness, that joy, tutaweza kuitransfer kwa the other people wenye tuko na wao kando yetu, bila hata bila without any impurities.
Very, very softly. Soft. Yes.
And you're going to be better people, sisi wote. It starts with you.
Start with
Change you so that the world can change you.
me.
You have to change wewe mwenyewe. It starts with you.
Mi kwanza nijibadilishe.
Yes.
Na ati nikisema nakuja kubadilisha wewe ama mtu mwingine, najua nimeshajibadilisha kwanza.
Hata usiende kubadilisha mtu.
Nisikuletee kwanza Kenya ati
Let me tell you, ukikuja kwangu, the energy that you present to me is what I'll give back.
Ndio ita determine that true.
Yes. So like ukikuja kwangu na you are this person, like nitakutreat hivyo. And by the end of the day you'll bring that me out.
Out. Hiyo na maybe hata iko haikuwa mimi saa hiyo.
And yes, and I might fall in love with that me and I'm like, wow, I love that version of myself.
Wow.
And I might continue hivyo.
So hadi we even tend to create beasts out of other people bila si wenyewe kujua. A version of someone that hata haikuanga.
Yes. Una provokingi mtu bila kujua, literally, because of mauchungu zenye wewe uko nazo.
Okay. That's deep.
Yes.
Well, guys, I think tukiendelea this, we shall have an episode 2 of this.
Yes. It might never end.
It may never end, but we shall have endless episodes of this.
No.
I mean, yeah, we have a lot to talk about.
We do.
Not only do these things bring shida kwa relationship, but also we have other things that we have to get in touch with. Because vitu zingine zenye tunapitia huku nje ama tunafanya huku nje, you guy, my guy, that it doesn't look even good for my guy.
Well, I don't get it, but I can't forget about it.
You get it? Forget about it. So now, as we get to the end of our show today, I'll let you reintroduce yourself. Jichape, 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 inaitwaje? Acha nikupatie ni 2 minutes of fame.
Tu ni mob.
Sasa kaa wewe basi.
Miss Nyamwitha at YouTube, Miss Nyamwitha on TikTok, Miss Nyamwitha Extra on another YouTube channel. So let's be there. But then inafaa akisina.
Sijali. I got you. I got you. Relax, relax. Sijui amesema nini lakini I got her. I don't know what she's saying.
Regardless,
Yeah, regardless of whatever. Ni milioni, I got you. You don't worry yourself, man.
leave it to me.
Don't worry yourself.
Guys, support, support, subscribe, share, turn on the notification bell, and to my premier gang gang.
Ding, ding. Akina Invisible Project.
Nawapenda sana. Nawapenda sana, by the way. My invisible project.
Kwani mimi unitaji na hata mimi ukuwa.
Bana, lakini pia wewe ni die hard. Lakini maneno yako tutaangalia baadaye.
Mimi kwa nini?
I don't know. It doesn't mean anything.
Guys, see maybe that see after hapa hakuna chakula.
It doesn't. Totally.
After this you're not eating. I mean, umesema utaangalia maneno yangu baadaye. Stomach. Tumbo bana. I mean, if there's food then we good. If there's no food we ain't good.
Maneno yako yenye nilikuwa nasema nitaangalia baadaye ni kukumbusha watu wa Catalyst Clan. Please go and show him some love. He needs a lot of love, by the way.
And food.
He does. Go show him some love hapo, like make sure aki the numbers zero at least na the subscriber. In fact, zinafaa kuwa juu ya subscribers.
Manze, nafaa kwa juu ya subscribers, man. I mean, don't you guys, don't you, I'm talking anyway, sawa.
Yes. Nafaa.
I know amesikia. The fact that ni wewe umemwambia, I know we good to go.
I'm so proud of you, by the way. You're doing a good work.
Pande gani?
Kwanza mimi I'd start with myself, what I know. Pande ya production and everything.
God. Ni God.
Big up.
Ni God.
Big up. And then also is God.
Ina nisaidie kusema ni God. Ni God.
Ni God manze.
At the end of the day ni yeye, man. Hiyo at the end of the day, at the beginning of it all ni yeye.
Ati hatuna choice.
So hata kwa hizo zenye unasema, continue, sorry for the disruption.
And bado on your YouTube channel, the consistency is something.
Tabia mbaya. I am trying. I'm trying.
Is something. Is something. And given that city, it's kitu ati ndio unafanya ati full time. Like you have a lot of things zenye unafanya at the same time, but manze una keep on Unani motivate as a beginner.
Pushing. Lazima.
As a beginner, you're doing some good job.
You get it.
Continue, continue this, and God will bless you for that.
Thank you, thank Amen, amen, and amen.
He will, he surely will. Na mimi Mungu anijaze nguvu.
Wewe kwanza wewe, yeah.
Bwana unijaze roho.
But you know you are doing real good. Real good. I'll say it again. You are doing real good.
Unajua,
For a beginner, damn, you're doing good. You're doing good.
Thank you.
Yeah, you're doing good.
Thank you.
And I'm sure if it continues in that direction, there's more. There's something big ahead.
Thank you for my flowers.
There's something big ahead. Yeah, next time zitakuwa za ukweli.
For real?
Yeah.
Can't wait.
Unapenda flower gani?
I thought kila mtu anapenda roses. Ti roses are red.
I thought you're different.
Oh, well, I'm not. I'm not.
Okay.
Ati I thought you are different from others. I'm not. In fact, I'm one.
So guys, thank you so much manze kwa wewe mwenye umeweza kuwa na sisi through the show. Manze, asante, asante sana. Hivi umefika hapa hivi venye tumefika sasa hii. It means manze wewe ni mtu wa maana sana na God azidi kukubless tena sana. From me, your boy kijana tall, dark and inspiring, MC Joe Maina. Till next Saturday. Kama kawaida, si mnajua Catalyst Podcast, hii ni mambo ya weekendi. Saturday wakati umetulia tu kejani, sisi tunakuletea kitu muru. Alafu each and every Friday pale hivyo kwa Miss Nyamwitha. Alafu each and every Tuesday Miss Nyamwitha Extra. Nimeweka vizuri hebu ama naona ukifanya somehow hivi
Extra.
hiyo venye nimefanya, nikifanya hivyo naweza ambiwa why are you G? Why are you gay? Naweza ulizwa why are you, na sitaki kuulizwa hivyo.
Na wewe unajibu.
Eh?
Na unajibu.
Sina jibu. So manze, from us, waambie bye from we.
We.
Till next Saturday.
Bye.
Bye.